Tunakumbushana. Sasa ni waombe wajumbe wetu hawa wa kamati ya shina wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa shina hili la Kalumbulu, wajibu wenu mkubwa kupitia hivi vikao ambavyo vimetajwa kwa mujibu wa katiba yetu na mabadiliko yake, kwamba kazi yenu kubwa ni kuwasikiliza watu, kuwasikiliza wanachama, kuwasikiliza wananchi ndani ya shina lenu, wanasemaje juu ya serikali yetu, wana kero gani, wana matatizo gani. Lakini kubwa kuliko yote, kushirikiana nao katika matatizo mbalimbali. Mmesikia askofu fulani ni mgonjwa au mzee fulani ni mgonjwa, ninyi kama wanashina, bila kujali itikadi yake, kwa sababu ili CCM ishinde tunahitaji kura za watu wa Chadema. Mmesikia kuna mtu fulani anaumwa, hamjui kwamba yupo kwenye itikadi gani, nendeni kamwangalieni na timu yako na kamati yako hii, nendeni nyumbani kwake, nendeni hospitalini. Lakini mmesikia mtu anakuja ana shida, iko ndani ya uwezo wako, msikilize, msaidie. Lakini kama wananchi wana kero ya jamii kwenye vikao vyenu, ipeleke kwenye kikao chako cha shina, ijadili na kamati yako, iangalieni, muiteni mwenyekiti wa mtaa au kijiji, mkishirikiana na mwenyekiti wetu pamoja na katibu wa tawi, jadilini, ielekezeni serikali. Shina, nyie ndio wenye serikali, waambieni serikali hapa fanyeni 1, 2, 3 ili mambo yaende. Kupitia hayo yatatuimarisha, tutapendwa. Ukiisikiliza CCM kule juu ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa ndugu John Joseph Pombe Magufuli, ninyi ndio msingi wa ushindi wa CCM. Wenzangu wamesema tuna uchaguzi 2019. Tuna kazi kubwa ya kuwa karibu na wanachama wetu, ya kuwa karibu na watu, hasa kwenye zoezi la kuandikisha ambalo litaanza muda si mrefu. Tuanze na wale wa kwetu kwanza, kama ambavyo wamezungumza wenzangu, na wa kwangu 30 hao. Je, wote wamejiandikisha? Lakini ukikamilisha wale wa kwako 30, tafuta na wengine wa upande mwingine, washawishi. Na wapo ambao watashawishiwa kulingana na matendo yenu mnayoyafanya ndani ya shina lenu. Kama jana ulienda kumwangalia mgonjwa, yule mzee ana watoto watatu, mkampa hata na pole ya sukari, kesho anaacha kurudi CCM. Manake wale watoto wake wote wako pamoja na ninyi. Na natoa rai kwa viongozi wangu wa wilaya ya Kyela pamoja na wilaya nyingine, sisi kama mkoa tumejipanga na tukaungana na ninyi tukajipanga pamoja. Kwa wilaya nyingine utaratibu wetu ni huu: wilaya mmeenda kwenye kata, tusiishie kwenye kata, twende kwenye shina tukazungumze na wenzetu wa shina, wana shida gani, wana changamoto gani. Na najua mwenyekiti wetu wa shina wanakutana na changamoto nyingi, inawezekana bado huku mapato hayajakaa sawa. Tafuteni na maeneo ya kuimarisha miradi ya chama. Sisi kama mkoa, sisi kama wilaya tutawaunga mkono mkija na mpango mzuri kwamba sisi kwenye shina letu tumepata kiwanja, tunataka tujenge kitega uchumi. Sisi kama mkoa, sisi kama wilaya lazima tuwaunge mkono. Lakini wakati mwingine mwenyekiti, kiongozi wetu kama huyu mwenyekiti wa shina ana changamoto hata ya karatasi. Sasa kwa kutoa mfano mwenyekiti, ili mwenyekiti wetu wa shina afanye kazi yake vizuri ya kuratibu pamoja na katibu wake, leo itabidi tuache elimu hapa. Na kwa sababu najua wewe na kamati yako ya siasa na sekretarieti hamna mchezo wa kuhakikisha kwamba mnakuwa karibu na watu, jambo hili liendelee. Natamani mimi nikirudi mkoani huku mnaendelea kwenye mashina mengine, walau kipindi kingine tukirudi tupate taarifa kwamba mmeshatembelea zaidi ya mashina 50 60 kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oye! CCM oye!